Total commendation. Kwa kumalizia, mimi niseme tu niko na furaha tele kwa sababu hii ni ndoto, ndoto ya watu ambao walikuweko mbele yetu, lakini ndoto ambaye ilikatwa kwa sababu ya udhaifu wetu sisi kama Wakenya. Na sasa tumeanza kufufua hiyo ndoto. Tumeanza kufufua hiyo ndoto ndio wananchi wa Jamhuri hii ya Kenya waweze kuwa na nafasi za kazi ambazo zinastahili, kazi ambayo mtu anaweza kujua ya kwamba anaamkia kazi ya asubuhi ambayo itampatia mapato ya kujisimamia yeye na jamii yake. Na mambo hii yote, na sitachoka kusema, imewezekana kwa sababu ya amani na umoja ambaye tumekuwa nao katika taifa letu la Kenya. Kama siyo hiyo amani, ingekuwa ngumu sana kuwa tumekuja hapa kuangalia infrastructure kama hii ambayo ilikuwa imepotea, kujadiliana na viongozi. Nataka nimshukuru Waziri Mkuu awali Mheshimiwa Raila Odinga, nishukuru county government ya Kisumu kwa sababu tumetembea nao hapa wakati tulizunguka kimbizana huku na nyoka na nini huku, mambo ingine hapa makali kali, na tukaketi na tukasema tutafanya kazi pamoja na tuhakikishe ya kwamba tumeifufua. Leo ndio sisi tuko hapa jameni, leo ndio sisi tuko hapa. Leo hawa ni vijana 300 ambao hawakuwa na pahali ambao wanafanya kazi hapa. Kuanzia wiki ijayo hawa ni vijana wengine 1,000 ambao watakuwa hapa wakifanya kazi ya kujenga hii mashua mpya ambaye tumeianzisha leo. Jameni, tusipuuze amani, kwa sababu ni rahisi sana kwa mtu kuzoea kitu ambacho inaitwa amani. Uliza ndugu yangu ambaye ameketi hapa, amani sio kitu ya kuchezea. Watu wanaiona tu, mnafikiria ni mchezo. Amani sio mchezo. Kitu kidogo kichome nchi na ni kilio na umwagikaji wa damu. Lakini Wakenya wakijitolea waseme sisi tutakuwa kitu kimoja, angalia yale ambaye tuna uwezo ya kutimiza. Kwa hivyo wenzangu, tupendane na tushirikiane. Na kwa wale ambao wanalia kwa nini jeshi jeshi, hata mnaenda mpaka kotini kusema, kwani mnafikiria wanajeshi sio wa Kenya? Mkono ambao unabeba bunduki una uwezo pia wa kubeba jembe, eh? Na ni jukumu letu kutumia nafasi zote ambazo tuko nazo kujenga taifa letu. Jameni, tulieni, kwa sababu umesikia na nilisema wakati nilikuwa KMC, hakuna serikali ambaye imepitia. Serikali ya Rais Kibaki ikakuja ikasema wanataka kufufua KMC. Hiyo ilikuwa serikali ya muungano pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga, wakaweka bilioni 1, 1.5 billion kwa KMC, wakaenda kupaka rangi ya manyumba, kudanganya watu huko kuna kitu imefanyika. Sisi tumekuja tumeweka on top of it zaidi ya ingine shilingi bilioni 2 kwa hiyo kiwanda.
Wakapaka paka wakaongeza rangi ile walikuwa wamekosa kuongeza wakati ya Kibaki. Nikapatia hawa wenzetu wafanye hii kazi, nikawaambia jameni, Wakenya wanaumia, wamekosa soko ya nyama yao, na bado tuko na kiwanda hapa, wanajeshi wameingia huko, na chini ya milioni 300 tunachinja nyama huko. Alafu unasikia wananchi hapa wakiwa sio wananchi, viongozi. Oh, mnateta, mtateta, shauri yenu, lakini kazi tutafanya kwa sababu jukumu letu ni kutendea wananchi. Look at what is going on. This was a lost case. We have no problem. I only wish our civilian operators, our civilian administrators, our civilians who we give jobs in parastatals, in ministries, would just do a quarter of what our brothers and sisters are doing here. Kenya would be transformed. Kwa hivyo, mwache kuchochea. Mkitaka kuchochea, mtachochea mimi nikiondoka, lakini kwa wakati yangu mimi naendelea hii barabara. Kuna njia ingine. Na tutakuwa Mombasa, tufufue hiyo, tuendelee na tutarudi tuzindue reli, na reli hiyo tutaitoa huko na tutajenga na wao na watu ya Kenya Railways, na tukifika Kisumu mtaendelea kupiga kelele, tutaiweka moto tena, tuanze mpaka tufike Butere. Mtapiga kelele tukifanya kazi. Si ni namna hiyo? Haya. Mimi nasema asante sana kwa wale wote ambao wamehusika. Ndugu yangu, mimi najua hata nchi zetu jirani kama Burundi, Rwanda, Tanzania, zote zitafaidika kwa sababu ya kufufua port hii yetu ya Kisumu. Na mimi najua ya kwamba hii port pia itaimarisha uhusiano wetu kama nchi za Afrika Mashariki, itaimarisha uhusiano ya wananchi wetu, tuwe wananchi wa Afrika Mashariki, kwa sababu matembezi pia yatakuwa rahisi, na hiyo ndiyo twataka. Na mimi nawauliza viongozi, tusigawanyishe Wakenya na stori ambazo haziwezi saidia. Tuwaunganishe na tuwatendee kwa mambo ambayo yatajenga na yatabadilisha maisha ya Wakenya wa kawaida wa Jamhuri ya Kenya. Nasema Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asanteni sana.
Mimi niseme nitachukua jukumu, nitakuwa mmoja wa wale watachunga na walinde katiba. Kwa hivyo nitaingia kwa mahakama niseme hiyo step lazima ibadilishwe na koti. Hawa watu wa majeshi wakikosea kwa kikatiba, sisi hatuna nafasi ya kuwaleta bunge. Kazi imepangwa kikatiba na huwezi kufanya kazi ya Wakenya kama tuko kwa soko. Kuna kazi ambaye ni lazima ifuatiliwe kwa katiba, very sensitive work. Na kazi ya jeshi inajulikana, mipango ni gani, yenyewe ni kuchunga nchi. Sasa huwezi kuwa rais na unaangalia kwa katiba kazi ya jeshi ni gani. Umeanza kila pahali kuwaweka, ukawaweka kwa cabinet, nikaenda kotini, na Law Society pia wakaenda wakakataa, wakasema hiyo haiwezekani, na mahakama ikakwambia umekosea sheria na katiba. Ukachukua sasa hata county government ya Nairobi, ukaondoa yule gavana, hata kama alikuwa na hatia, makosa kidogo kidogo, hajapatikana na hatia kulingana na hukumu ya koti. Hakuna hukumu bado imekuja, ukamuondoa ukaweka General Badi. Sasa leo umeweka KEMSA. Sasa ukichukua uondoe kwa Ministry of Health, vile ulichukua KMC, Commission ya Meat, Kenya Meat Commission, ukachukua hiyo. Sasa umechukua KEMSA umepatia jeshi. Unatuelekeza wapi wewe rais wetu? Vile unaelekea unaendesha serikali kupatia hawa mamlaka ambaye sio yao, inaonekana unaweza kutuachia shida ama utupeleke kwa shida.
Kikatiba na kimipangilio. Mmoja akiharibu, si kusema nchi yote imeharibu, Wakenya wameharibu. Sheria na katiba haikuruhusu hii mambo umeendelea kufanya. Kwa hivyo, Rais, unakosea Wakenya. Tafadhali ona ya kwamba tukileta majeshi wakiharibu kazi bunge, itakuwa pia ni kuwakosea, kwa sababu tutakuwa tunawakosea na tunawakosoa. Kuanza kukosoa wanajeshi kwa hii kazi ya kufanywa na waraia, sasa naona unawapeleka kiwango ya chini sana na sio sawa.
Asante, asante.